Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka leo nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Unapoota ndoto hizi 17, jua watoto wako wapo hatarini kuibiwa akili, wako hatarini kutapeliwa kwenye maisha, wako hatarini kufeli, wako tayari kuharibiwa na kushindwa kuendelea kwenye maisha. Unapoota ndoto hizi usije ukapuuza hata siku moja. Ina maana ni mkono wa adui upo kazini kuharibu uzao wako. Kusoma kitabu cha Isaya 54:13 anakuambia hivi kwamba na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ili Mungu athibitishe maisha yako katika haki, usiogope na hofu isikufate wala watoto wako kuharibiwa. Lazima usalende maisha yako kwa Yesu Kristo na kuwakabidhi watoto wako. Sasa ndoto hizi ukiziona, hakikisha unachukua hatua haraka sana, kwa sababu watoto wako wameshaanza kuharibiwa. Ndoto ya kwanza, unaota unafeli mtihani. Unaota mtoto wako anafeli mtihani. Unapoota mtoto anafeli, ina maana hiyo ni ishara wazi kwamba kuna mambo hayaendi sawa kwenye masomo yake. Kuna mashambulizi yanaanza kumfelisha. Inawezekana hayuko serious, kuna tabia zinaanza kumuingia ambazo zitaharibu maisha yake. Ndoto ya pili, unaota wapo disco au wapo anacheza miziki ya kidunia. Unapoanza kumwona mtoto wako kwenye ndoto yuko disco au anacheza miziki ya kidunia, jua hiyo ni ishara ya wazi kwamba mtoto wako ameanza kuharibiwa. Ina maana ni mkono wa adui unaanza kupeleka ufahamu wake na kupachika. Muda mwingine unaona hajaanza, hafanyi, lakini kuna roho chafu zimeshamuingia. Na kwenye ulimwengu wa roho ndo sehemu sahihi ya kupachika vitu vya giza, watu wabaya kwenye maisha ya watu. Lakini kitu cha tatu, unawaota wapo kundi la vijana wenye tabia mbaya, aidha ni wavuta bangi, wavuta sigara, wenye matusi, genge la. Ukianza kuona watoto wako wapo kwenye genge la watu wanaofanya mambo ya ovyo, jua hapo moja kwa moja lazima uzidishe maombi ili umkomboe na wakomboe wale watoto wako. Ndoto ya nne, unaota watoto wako wanafanya mapenzi na wanaume au wanawake au wanafunzi wenzake au watu wa mitaani. Wana date. Ni mtoto wako unashangaa ameshaanza kudate, labda anapita na kijana, anapita na wanaume au anafanyaje, anatongozwa tongozwa kwenye ndoto. Hiyo ni ishara dhahiri Mungu anakuwa anakuonesha uchukue hatua kabisa. Lakini ndoto ya tano, unapoota mtoto wako ana ujauzito na bado ni mwanafunzi. Ni kweli unaona kihalisia hajabeba mimba, lakini unamwota ana ujauzito. Hiyo ni ishara ya aibu. Ina maana kuna vitu anafanya visivyofaa ambavyo vitakutia aibu. Kwa hiyo lazima umandae mapema, umshauri mapema, umchonge mapema ili Mungu amsaidie. Lakini kitu cha sita, unapoota mwalimu anamshtaki mtoto wako kwako kwa sababu ya tabia mbaya. Unakuta labda mwalimu anakuja kwako anamshtaki mtoto wako kwamba mtoto wako bana ana tabia moja mbili tatu kwenye ndoto. Hiyo ni ishara, usichukulie simple, anza kufuatilia mienendo ya mtoto wako, huenda kuna mambo yameshaanza kuharibu maisha yake. Lakini ndoto ya saba, unapoota mtoto anakukimbia na kuhamia na kuhama nyumbani, labda anaenda kupanga au anapotea. Hii ni ishara ya wazi kwamba kuna roho ya giza inayomvuta mtoto kuanza kutokuheshimu, lakini pia kuja kuharibu maisha yake. Nane, unapoota mtoto anaachwa na basi la shule au amepitishwa na basi la shule kwenu au shuleni, anapitishwa au muda mwingine unashangaa au anaachwa, labda mlikuwa mnasubiri mnaenda mkashangaa anaachwa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna adui anayemzuia asisome, anayemchelewesha, anayetaka kuharibu maisha yake na kumwondoa kwenye ramani ya shule. Tisa, unaota mtoto amechukuliwa na watu usiowajua. Shangaa ni mtoto wako anabebwa na watu usiowajua, aidha utapiga kelele au utafanya nini, lakini ndio hivyo anapotea. Jua ni ishara za giza zinazolenga kumpoteza mtoto. 10, unapoota mtoto anakudharau, anakutukana au anakupiga. Ukiota kwenye ndoto hiyo usije ukachukulia poa ukasema mtoto atanipiga. Hapana, jua ataweza kupandikizwa roho ambazo zitaweza kuleta dharau, zitaweza kuleta hasira za ajabu, zitaleta kuanza kukuendesha.
Lazima hicho kitu ujue. Ndoto ya 11, unapoota mtoto wako amepata ajali au amekufa, hiyo si ndoto ya kufumbia macho. Mungu anakuonya kwamba kuna vitu havitofanikiwa kwenye maisha yake, au kuna vitu vitaharibika, au kuna hali ya hatari inaweza itokee kwenye maisha yake. Lakini 12, unapoota kila siku mtoto wako anachukuliwa na unamuona makaburini, au akila nyama, akila vitu vya ajabu, au akiwa maeneo ambayo haeleweki eleweki, hiyo ni ishara kwamba wanamtumia kwenye roho za giza ili waharibu maisha yake. Unachotakiwa ukatae hicho kitu, na maana roho yake inakuwa inachukuliwa. Ndoto ya 13, unapoota mtoto wako amezama au amepotelea baharini au ziwani, hiyo ni ishara ya kuchukuliwa na mapepo, ni ishara ya kuchukuliwa na roho za majini, roho ambazo zinakuja zinaharibu hatima ya watu na kubeba nyota za watu. 14, unapoota mtoto wako yupo uchi au anatembea uchi au anaenda shule peku, hajavaa kitu, hiyo ni ishara moja kwa moja kwamba kuna utukufu, kuna aibu, kuna kutokufanikiwa, kuna kuharibika kiheshima, kukosa nidhamu, kuna mwandama. 15, unapoota mtoto wako anaenda shule bila kuvaa uniform, hiyo ni ishara kwamba anakosa mwelekeo, anakosa hatima, anakosa shule, na maana ni ishara kwamba wanampoteza watu wa giza. 16, unapoota mtoto wako yupo kwenye mahusiano na mwalimu, unashangaa labda wanafanya mahusiano na mwalimu ya kimapenzi, hiyo ni ishara mbaya ya kuonyesha mtoto wako ameshaanza kuharibika, ameshaanza kujihusisha na mapenzi, ameshaanza kuharibu. Au muda mwingine fuatilia yaenda, mwalimu anaweza huyo au kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyo kama ni mwanamke au ni mwanaume, inawezekana pia kuna mwalimu wa kike anaweza au anamuingiza kwenye mapenzi, au watu wazima wanaanza kuingia kwenye mahusiano naye. Lakini 17, unapoota kuna kikao cha wazazi kwa ajili ya kujadili tabia ya mtoto wako, kikao kinaitishwa. Lakini 18 na bonus ni pale unapoota mtoto wako ulikuwa umembeba kwenye baiskeli au kwenye gari au kwenye pikipiki, unampeleka shule au unaenda naye umemshika mkononi, unaenda naye shule unampeleka, lakini ghafla unashangaa hauna au amepotea. Jua kuna vitu vimeshaanza kupotea, kuna tabia ambayo ameshaanza kuziiga, kuna vitu vinamfuatilia ili vipoteze roho yake ya kusoma na kufanikiwa hapa duniani. Ndoto hizi unapoziota, chukua hatua mapema, kwa sababu ni Mungu anakuwa anakupa taarifa ili uchukue hatua ili uweze kuokoa uzao wako, familia yako, maisha yako, ili usije ukaangamia. Watu wengi tunapoota huwa tunapuuza, tunahisi kama basi imetokea, mbona haijatokea? Lakini jua kila unachokionyeshwa na Mungu kwenye ndoto ndio hicho hicho kinachoendelea kwenye maisha yako. Usipochukua hatua, kitaanza kujidhihirisha wazi wazi kwa macho. Watu wengi walipuuza, leo wanateseka. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, Mungu anakuambia, anaongea na wewe mara ya kwanza, ya pili, lakini watu huwa hawajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi, kitandani, ujuapo watu, ndipo hufunua masikio ya watu na kutia muhuri mafundisho yao. Lakini watu wengi sana tunapuuza. Leo usipuuze, chukua hatua kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.